Ngowi TV, informed economists and business perspective.
Rushwa, rushwa, uwajibikaji,
Nguzo imara ya kulinda rasilimali za taifa.
uwajibikaji, nguzo imara ya kulinda rasilimali za umma. Asante sana, nawashukuru sana.
Mtakumbuka kwamba mwezi wa 4 mwaka huu mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali aliwasilisha ripoti zake bungeni, na ripoti hizo zikapokelewa na tunavyojua kwamba zinafanywa kazi na kamati husika za bunge. Sasa WAJIBU tunachofanya ni nini? Kwamba WAJIBU tunaangalia zile ripoti za CAG ni kubwa sana, mapeji 300 400. Watanzania kusema kweli sio wasomaji sana wa mabuku makubwa. Kwa hiyo sisi tunachofanya, ripoti kubwa ya peji 300 400, tunatengeneza ripoti ya aina hii, ripoti ya peji 20 22, ambapo tunaangalia nini? Sisi tunaangalia ni mambo gani CAG ameibua ambayo yana umuhimu mkubwa zaidi kwa wananchi wa Tanzania. Ndio hayo tunayaangalia, tunachambua. Katika kuyachambua tunaeleza madhara ya haya yaliyoibuliwa kutotekelezwa, na vile vile tunasaidia watekelezaji wa mapendekezo ya CAG kwamba ni nini kifanyike ili mapendekezo haya ya CAG yafanyike. Na niseme tu kwamba CAG anatoa mapendekezo kwa nia njema kabisa ya kuboresha. Na ukienda kwenye sheria ya ukaguzi wa umma ya mwaka 2008 inampa CAG mamlaka ya kisheria ya kutoa mapendekezo ya kuboresha makusanyo ya fedha na rasilimali za taifa na matumizi yake. Kwa hiyo hilo ndio jambo moja ambalo tunalifanya leo. Lakini la pili, ripoti hizi zimeshazinduliwa asubuhi hii. Tunarudi sasa, tutakuwa na mada inayozungumzia uboreshaji wa makusanyo ya mapato ya serikali, hasa mapato yanayotokana na kodi. Kama tunavyojua, mahitaji ya serikali miaka yote yamekuwa ni makubwa kuliko mapato. Na hata ukiangalia bunge letu tukufu linakaa linapitisha bajeti. Ni juzi tu bunge limepitisha bajeti ya mwaka 2019-20. Lakini ukiangalia mwisho wa mwaka makusanyo hayaendani na bajeti iliyopitishwa. Kwa hiyo tulifikiri kwamba kusema kweli ni jukumu la Watanzania wote kukaa na kutafakari ni nini kifanyike ili kuiongezea nguvu serikali uwezo wa kukusanya mapato mengi zaidi, mapato yatokana na kodi, mapato ambayo hayatokani na kodi. Ni jukumu la Watanzania wote kwa sababu serikali inahitaji mapesa mengi kwa ajili ya maendeleo. Hii miradi mikubwa tunayoambiwa na serikali, mapesa yake ni mengi, na mapesa yale yanatoka mfukoni kwa Watanzania mmoja mmoja kupitia kodi ama malipo mengine ambayo hayahusu kodi. Kwa hiyo ndio madhumuni ya shughuli ya hii, ambapo nafikiri by saa 8 tutamaliza. Tumealika watu wengi, lakini kama mnavyoona tulialika watu wengi. Kuna watu wa serikali, kuna watu wa taasisi hizo za serikali, tuna watu kutoka vyuo vikuu ambao ni wataalamu, tuna watu kusema kweli mchanganyiko wa washiriki.
Hizi ripoti ambazo mmezisummarize na mmejipanga vipi ili ziweze kumfikia mwananchi wa kawaida kabisa?
Yes, sisi ni WAJIBU ni washirika wakubwa sana wa hii nani ya shirikisho la serikali za mtaa ALAT, ambapo kila mwaka ALAT wanaendesha mkutano wao wa mwaka ambapo mamea wote kutoka serikali zote za mtaa nchi nzima wana attend na wakurugenzi. Na sisi huwa tunachukua banda. Sasa tunakwenda na mabuku yetu, tunakutana nao, tunawapa, wanaporudi kule wanarudi na hizi ripoti. Na wao ndio wasimamizi wa utekelezaji wa mambo mengi kule katika. Vile vile tunatumia taasisi hizo za serikali ambazo zinashughulika katika nani ya wilaya na mikoa.
Ngowi TV, informed economists and business perspective.